Hebu mshukuru mume wako, mwambie asante sana mume wangu kwa jitihada unazozifanya kwa ajili yetu. Jamani, wanaume tunapitia mengi sana katika harakati za utafutaji. Katika Januari hii tumeyaona kwa wenye familia, watoto, shule, ada, uniform, stationery, sijui madaftari, sijui mambo kibao. Wengine mpaka muda huu wamebaki na madeni kwa sababu ya hayo majukumu. Hakuna neno kubwa sana kwa mwanamume kama neno asante. Lina maana kubwa sana kwa mwanaume, japo wewe mwanamke unaweza ukaona ni neno dogo na ni la kawaida, lakini ni kubwa, ni kubwa mno. Tunapitia mengi sana huku nje. Hebu wewe siku moja muangalie mwendesha guta, tabu anayoipata. Hebu wewe siku moja pitia katika saiti ya ujenzi, angalia wanaume wanavyobeba zege kutoka ghorofa ya chini mpaka ghorofa ya juu, tabu wanazopata. Hebu siku moja pitia kwa wale wanaume wanaofanya kazi ngumu, wanaovunja mawe, angalia kazi wanayoifanya, angalia tabu wanazopata. Yote hayo wanayafanya kwa ajili ya familia. Anachokipata familia yake ndio itatumia kingi zaidi kuliko yeye mwenyewe anayetafuta. Anaporudi nyumbani akiwa na furaha, anatabasamu na bashasha. Huenda huko alikotoka ametukanwa, amedharauliwa, amekashifiwa, amedhulumiwa, lakini kwa sababu ni mwanaume anakaa nayo kifuani. Akirudi nyumbani bado anatabasamu kwako na kwa watoto, kuonyesha kwamba nipo imara, ilhali moyo wake unavuja damu. Mwambie asante mumeo, mwambie nakushukuru, hata kama ni kidogo anachokipata ndicho alichokadiria Mwenyezi Mungu. Mwambie asante mume wangu. Inaongeza sana nguvu, ari na hamasa ya kuendelea kutafuta zaidi. Nimeongea kwa niaba ya wanaume wenzangu. Naitwa Sheikh Shariff Said John. Assalamu alaikum.